Kwa sasa tunaangazia jinsi hali ilivyo katika baadhi ya maeneo kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha, ambapo maafa ya mafuriko nchini yamefikia watu 165 kufikia jana, huku viongozi wa maeneo tofauti tofauti yaliyokumbwa na janga hilo wakiitisha usaidizi kutoka kwa serikali kuu ili kuhakikisha kuna usalama wa wakazi. Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye alikutana na viongozi wa kaunti ya Taita Tana River, amesema kuwa wananuia kuhakikisha kuwa watafikia suluhisho la kudumu ili kuhakikisha kuwa wameepuka maafa na uharibifu zaidi mvua inapoendelea kunyesha.
Katika kutafuta suluhisho la kudumu, serikali kuu sasa imesema kuwa wanajeshi wa majini watasaidia katika kusafirisha mafuta taa kwa kutumia vyombo vyao vya majini.
Na haya mambo ya mafuta, kwa sababu shida ya mafuta huwezi ukainua kwenye kutumia kwenye ndege, lakini tunaweza kutumia boti. Uzuri wa Lamu kwa mfano, unaweza kuchukua boti kutoka kule Mombasa ukaileta na bahari mpaka hapa.
Aidha, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amesema kuwa hofu ya maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti mbalimbali si ya juu, kwani kati ya visa 113, visa 63 ndivyo vilivyokuwa vimedhibitiwa.
The national government, we have come with support for that cholera. One, we have come with the cholera management kits, three of them, and one cholera management kit manages 100 cholera patients. So the three that we have brought will manage 300 cases of cholera.
Gavana wa Tana River Godhana Dhadho ametoa shukrani kwa msaada ambao umetolewa kwa wakazi wa eneo hilo ambalo limetengwa kutokana na mafuriko yaliyosababisha uharibifu.
Msaada umetuletea waziri, it will go a long way kutusaidia kupambana. Maanake hii hali tayari Lamu we are cut off.
Aidha, utengenezaji wa barabara zilizoharibika kutokana na mafuriko zimepewa kipaumbele na serikali ili kuhakikisha usafirishaji hujatatizika.
That the roads can be rehabilitated and maintained. Because if the road is not working, medicine will not arrive. If the road is not working, food will not arrive. So under that cabinet committee, road has been given priority, resources have been provided. So it is just a matter of time that they wait until the water has gone down, the water levels, and they come and maintain the road.
Kufikia jana, idadi ya walioaga kutokana na mafuriko ilifika 165 baada ya visa 5 vya vifo kuripotiwa. Naibu Rais aliyekutana na viongozi katika eneo la Tana River amesema kuwa serikali itafanya lolote liwezekanalo kuhakikisha wana suluhisho la kudumu. Vera Alberta, TV47.